Maisha haya machache, muda mfupi huu. Sasa hii nafasi aliyotupa Mungu jamani, tuitumie. Sasa nataka kumwenua msemaji wa mwisho, na nimesema nikimwenua yeye tena hakuna kilichoendelea, tunatia dua. Alhamdulillah, kwanza tumepata jambo la kutosha, lakini na mimi nataka kidogo nipite na maneno yangu mistari mitatu na udambu wangu kidogo. Nataka nitizame dunia hapa tulipo, nyewe vijana mtizame bahati mliokuwa nayo na tulikotoka sisi. Sasa kuna maneno yangu hapa mistari kama mitatu. Mimi nikitokea shughuli huwa napata taabu nipate cha kusema. Sasa nisikilizeni kidogo. Hii ni dunia gani? Naambieni enyi watu. Ninakumbuka zamani, zama za mababu zetu, watu wakitoka bweni wakienda kilindoni miguu bila viatu. Sasa hivi naambieni, nani atayesubutu? Hii ni dunia gani? Niambieni enyi watu. Ustadhi kaniambia nirudie. Hii ni dunia gani? Niambieni enyi watu. Ninakumbuka zamani, zama za mababu zetu, watu wakitoka bweni wakienda kilindoni miguu bila viatu. Sasa hivi naambieni, nani atayesubutu? Hii ni dunia gani? Naambieni wenyi watu. Mtoto wa mgongoni naye huvishwa viatu, ni viatu vya zamani kushinda hata vya kwetu. Yeye hakanyagi chini, kabebwa na mama mtu. Hii ni dunia gani? Naambieni enyi watu. Tukitoka wiki tatu kuwazuru ndugu zetu, tukilala huko huko sisi na watoto wetu, tukipeana wasia makubwa mahaba yetu. Hii ni dunia gani? Naambieni enyi watu. Hii ni dunia gani? Naambieni enyi watu. Eti waziri wa kuku sababu hana viatu, atembea peku peku wanamuita kapuku. Hii ni dunia gani? Naambieni enyi watu. Jamani, hadha salamu alaikum. Tutafakari dunia tulikotoka. Basi sasa baada ya udambu huo, hebu nimpishe mwenyewe Benchika, kuna maneno ataongea hapo ustadhi. Jamani, mambo makubwa. Mimi bwana tafuta angalau mpate neno moja na bila kusema, maneno sina hivyo.